Mpenzi mtazamaji, mwana ukuu wa Mwafrika, karibu sana katika chaneli yetu hapa tunapokuwa tunachambua mambo mbalimbali kuhusu siasa za dunia, lakini pia vile vile kuhusu Afrika yetu hii ni namna gani inavyoenda. Lakini leo nataka tuangalie ni kwa nini Urusi iko vitani, lakini pamoja na kuwa vitani bado uchumi wake umeendelea kupanda. Ni kwa nini? Kwa sababu kama tujuavyo kuwa watu wanapokuwa wako vitani au mtu anapokuwa yuko kwenye mapigano, utaona uchumi unafanya nini? Uchumi unashuka. Lakini ni kwa sababu gani? Kwanza tunatakiwa tuelewe kuwa kwanza ni kwa sababu ya kuwa na kiongozi ambaye ni very strategic person, ambaye sio mwingine ni mtata Vladimir Vladimirovich Putin. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya kwanza, kwa sababu mahali popote panahitaji kiongozi ambaye ni kiongozi mwenye mipango, kiongozi anayeona mbele, kiongozi anayeweza kujua ni mwelekeo gani tunaoenda. Lakini most of the leaders huko Afrika ni viongozi ambao hata wao hawajui. Nakumbuka kuna kiongozi mmoja aliwahi kuulizwa huko Afrika kuwa nchi yako ina rasilimali nyingi, lakini ni kwa nini ni masikini? Aliulizwa na mwandishi wa habari wa vyombo vikubwa huko, akasema hata mimi sijui. Yani imagine, huyu ndio mtu tuliyemwamini, tumempa kura zetu, tumemwambia haya, kiti hicho hapo, nenda ukikalie ili utuongoze, lakini hata yeye mwenyewe hajui source of poverty ni nini, hajui chanzo cha umasikini katika taifa lake ni nini. Kwa hiyo ndio mambo haya sasa ambayo unayaona kuwa tunahitaji viongozi. Aliwahi kuongea Chinua Achebe, alisema tatizo la Afrika ni leadership. Tatizo la Afrika ni viongozi. Afrika ambayo ni tajiri kwa, yani ni bara tajiri kati ya mabara yote saba juu ya uso wa dunia, lakini leo ndio ina experience umasikini wa hali ya juu, ina experience umasikini ambao ni laana, yani naweza kusema hivyo. Kwa hiyo hilo ni tatizo kubwa sana kwa Afrika. Kwa tusijiulize sana Afrika, kwa nini Afrika ni masikini? Ni kwa sababu ya viongozi, aina ya viongozi tulio nao. Kwa sababu tuna viongozi ambao kwanza wamekubali kuwa ni vibaraka, ambao ni vibaraka wa nani? Vibaraka wa mabeberu huko nje. Kwa hiyo hilo ni tatizo la kwanza. Lakini ukiangalia Urusi, kwa sababu Vladimir Putin ni mtu ambaye ana mipango na mikakati, ni mtu ambaye huwa anajua kupangilia mambo yake, ni mtu ambaye mambo yake katika kuyapangilia na anayapangilia na yanaenda kama namna alivyoyapanga. Kwa hiyo ndio maana sasa Putin unakuja kuona kuwa taifa lake la Urusi hapa kwenye vita, tuko kwenye mwaka wa tatu wa vita, mtu ambaye anapigana, maana Putin ukumbuke hapigani tuna Ukraine peke yake, no. Putin anapigana, yani Ukraine pale ni uwanja wa vita, lakini kimsingi anapigana na mataifa mengine, ndio maana yake, au ndio tunaweza kusema hivyo. Kwa hiyo anapigana na Marekani, anapigana na NATO, anapigana na Umoja wa Ulaya. Kwa hiyo ndio maana unaona mambo yako namna ile. Sasa uchumi wake umepanda ni kwa sababu gani? Kwa sababu kumbuke kwanza, hawa manyang'au wanaelewa kabisa kuwa mtu yeyote anayeweza kuitawala Urusi manake ametawala uchumi wa dunia. Lakini mtu yeyote anayeweza kuitawala Afrika pia ametawala uchumi wa dunia. Kwa ndo maana unajiuliza kwa nini Putin anakuwa ni mkali sana hususan linapofika swala la Afrika katika kutaka kuisaidia Afrika. Ni kwa sababu Vladimir Putin anaelewa mikakati ya hawa ambao ni manyang'au. Manyang'au ambao wanataka kuchukua rasilimali za nini? Rasilimali za Afrika. Kwa hiyo ndio maana sasa, ndio maana unaona hata Urusi yenyewe imekuwa ikiwindwa tangu miaka hiyo, miaka mingi sana imekuwa ikiwindwa kwa sababu ya rasilimali walizonazo. Na ukumbuke Urusi ndilo taifa linaloongoza kwa kuwa na rasilimali nyingi sana duniani, taifa la Urusi. Kwa hiyo ndio maana unaona huyu Vladimir Lenin miaka hiyo 1922 ilikuwa tarehe 30 mwezi wa 12 alipounda ule umoja wa Kisoviet. Vladimir Lenin alipounda umoja wa Kisoviet iliwasumbua sana Marekani.
Na Marekani walisumbuka mno, sasa ikawa inawapa shida wafanyeje? Na huu umoja ukawa na nguvu kweli, maana umoja huo ulikuwa na muunganiko wa nchi kama 15 hivi. Kazakhstan ilikuwepo, Belarusi ipo, Ukraine ilikuwepo, Latvia ilikuwepo, kulikuwa na nchi zingine zilikuwa kama 15 hivi. Kwa hiyo sasa kikamsumbua nani? Marekani. Marekani naye akawa anahangaika afanye nini? Na 1924 alipokufa Vladimir Lenin, Joseph Stalin akaanza kuiendeleza ile, akaiendeleza kweli kweli na ikaenda sawa, yani ikaenda vizuri sana. Na unakumbuka wanasema kule huko Urusi hawa Wayahudi walikuwepo tu miaka hiyo na walipambana nao sana Wayahudi. Huyu aliyekuwa anaitwa Joseph Stalin. Kumbuka wakati ule wa Vladimir Lenin alikuwepo bwana mmoja alikuwa anaitwa Leon Trotsky. Leon Trotsky alikuwa ni Myahudi ambaye walikuwa marafiki sana na Vladimir Lenin, lakini Joseph Stalin alipoingia akaona hapana, akaanza kumuinda, na baadaye huyu Leon Trotsky alikuja aliuawa huku nchi gani huku Ulaya huku. Kwa hiyo iko namna hiyo. Sasa ukumbuke Marekani alikuwa halali usingizi kwa sababu ya umoja wa Kisoviet, na Marekani huyu akaenda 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 mpaka ilipokuja kufika mahali ambapo tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 1949 Marekani akaja kaunda umoja wa NATO. Hapa hizi nchi za Ulaya hizi akaja kaunda umoja wa NATO kwa ajili ya kukabiliana na nani? Kukabiliana na Urusi. Na Urusi hilo lilijua vizuri kabisa. Ndio hivyo akafanya figisu figisu mpaka kwanza kushawishi taifa la Ukraine kujiondoa kwenye umoja wa Kisoviet ili liwe taifa huru. Na tunakumbuka 1989 akaondoka, lakini 1991 ndiyo rasmi sasa umoja wa Kisoviet ukawa umevunjika chini ya kina Boris Yeltsin. Kwa ukawa umevunjika ule umoja wa Kisoviet. Kwa manake pale NATO ingetakiwa kuvunjwa kwa sababu NATO wameshafanya kazi ambayo ndio umoja huu ulikuwa umeanza kwa ajili ya kazi hiyo, ambapo sasa Marekani alikuwa, lakini hawakuvunja ule umoja wa NATO. Ndio ikabidi sasa wawekeane mikakati na masharti, huyu Ukraine kujiondoa kwenye ule umoja wa Kisoviet awekewe masharti kuwa sharti mojawapo asiwahi kujiunga na NATO. Okay, huko ilikuwa ni historia, lakini nimekuja hapa ni kwa nini? Kwa sababu nachokiangalia, kwa nini uchumi wa Urusi umeendelea kukua kwenye hivi vita, ni kwa sababu Vladimir Putin alikuwa amejipanga hivi vita, na Vladimir Putin alikuwa anajua hivi vita, na Putin alikuwa anaelewa vizuri sana. Msidhani kuwa yani yule jamaa unaambiwa ni mfupi, lakini ni mtu ambaye ni very strategic person. Huyu Vladimir Putin, mkimuona msimuone mzee mfupi vile, lakini ni mtu ambaye, na huyu mwanamama Yulia ameongea, amesema kuwa watu wa Ulaya wanatakiwa wajue kuwa Vladimir Putin ni mtu wa kufuata kanuni na sheria na taratibu alizojiwekea, huwa haendagi nje ya hiyo. Yani huyu Putin huwa haendi nje ya hiyo. Kwa hiyo hilo jambo la msingi kuweza kulielewa. Sasa ukumbuke ulikuwa ni mpango wa haya mataifa matatu kama sio manne au matano. Ulikuwa ni mpango wa Urusi, China, Irani, Venezuela, mataifa manne. Ilikuwa ni mpango wao wa kutaka kuiangusha sarafu ya Marekani, kwa sababu Marekani anakuwa na nguvu kwa sababu ya sarafu yake, dola ya Kimarekani. Ndio maana Marekani unakuta ni taifa lenye nguvu. Ni fedha ambayo haina thamani kubwa kulinganisha na nchi zingine. Unaona hata euro, pound ziko thamani yake ni kubwa kuliko dola. Lakini ukienda hapa Uarabuni hapa kuna nchi ziko hapo, yani unakuta hela yake ina thamani kubwa sijui mara ngapi ya dola, lakini bado dola ndio inakuwa ni king of currencies duniani. Kwa nini? Kwa sababu nitakupa sababu hii hapa. Tunakumbuka mwaka 1973, hii niliwahi kuiongea tena, naomba nikukumbushe. Nakumbuka mwaka 1973 kulitokea shida ya mafuta duniani. Na hii shida ilisababishwa na nini? Ilisababishwa na kuwa Waarabu walipigana vita na taifa la Israeli, na aliyewasaidia taifa la Israeli kushinda vile vita alikuwa ni Marekani, kwa sababu hawa ni ndugu, huwa hawaachanagi. Hawa ni ndugu kabisa, Huwa hawaachani, naomba uweze kulijua hilo. Kwa ndo maana watu wengine tukisema, kuna watu wasema Israeli ni taifa la Mungu, sikatai, lakini kuna vitu vya kujiuliza. How comes taifa la Mungu linakuwa supported na taifa ambalo ni Masonic nation? Maana taifa la Marekani, ukumbuke wote viongozi wake wale wote wale ni Freemason. Na ndio maana unaona kama mpango huu wa Freemason ni kutaka kupunguza idadi ya watu duniani, ndio maana unaona wanafadhili vitu vingi vya ajabu ajabu. Wanafadhili vita kwa sababu ni mpango mojawapo wa kupunguza idadi ya watu duniani. Lakini pia vile vile wanafadhili hizi njia za uzazi wa mpango, ni mpango pia vile vile wa kupunguza idadi ya watu wapi duniani. Na mambo kadha wa kadha na vitu vingi. Okay, nisiende huko sana nisije nikawakwaza wapendwa ambao wanaamini Israeli ni taifa la Mungu. Lakini mimi naamini hata taifa langu mimi ni taifa la Mungu. Ndicho nachokiamini. Kwa hiyo iko namna hiyo. Sasa kwenye vile vita Marekani alimsaidia sana nani? Alimsaidia sana Israeli. Na Israeli akashinda vile vita. Kwa hiyo hizi nchi za Kiarabu zikaweka mkakati, zikaweka vikwazo, zikamwekea vikwazo Marekani kwa kumsaidia nani? Kumsaidia Israeli kushinda vile vita. Inajulikana kama vita ya Yom Kippur. Nafikiri mnaelewa hiyo. Kwa sababu ilikuwa ni vita ambayo imepiganwa hapo, lakini hivyo vita walishindwa hawa nini? Waarabu walishindwa. Lakini walipokuja kutafuta sababu wakaja kugundua kuwa kama Marekani asingeingilia vile vita, hawa wangemchakaza vizuri sana Myahudi. Kwa hiyo walipoweka vikwazo, ndipo sasa ikabidi rais wa wakati ule, nadhani alikuwa ni Gerald Ford au Richard Nixon, ikabidi atoke Marekani aende mpaka Saudi Arabia. Alipofika Saudi Arabia pale, kwa sababu pale sasa ndio wazalishaji wakubwa wa mafuta, akaweka nao mikataba, wakawekeana mikataba kuwa sasa wanatakiwa yale mafuta wayauze kwa dolari, US dollar. Kwa maana kuwa ina maana mtu yeyote akitaka kuja kununua yale mafuta atakuja kununua kwa kutumia nini? Kwa kutumia dola. Hata kama wewe ni Mtanzania, wewe ni Nigeria, wewe ni Algeria, wewe ni Mkenya, wewe ni Mzambia, wewe ni Mhindi, maanake ukitaka kwenda kununua pale mafuta inabidi fedha yako uichange kwenye ile fedha ambayo ni fedha ya Marekani ambayo ni dola. Kwa kukawa na uhitaji mkubwa sana wa fedha hii ya dola ulimwenguni. Na ule uhitaji ukapelekea sasa Marekani kuzalisha dola nyingi, kuprint dola nyingi sana. Ndio hiyo sasa ikamfanya Marekani akawa na nini? Akawa na nguvu. Kwa wakaanzisha mfumo ambao ulikuwa unaitwa petrodollar system. Na hii petrodollar system ikawa iko unchallenged. Na haikutakiwa mtu yeyote aweze kuichallenge hii dola. Na ndio maana watu waliowahi kuichallenge ile dola kama Saddam Hussein waliuawa. Watu waliowahi kuchallenge, maana Saddam Hussein alikataa kuwauzia mafuta wa Marekani, akasema nitawauzia Waarabu wenzangu. Lakini watu walioweza kuchallenge ile dola kama Colonel Muammar Gaddafi waliuawa. Maana Gaddafi alisema siwauzii mafuta yangu kwa kuniletea makaratasi yaliyoprintiwa afu mmeyapa thamani. Mimi nitawauzia mafuta yangu, mlete dhahabu ili tubadilishane. Kwa sababu Gaddafi alikuwa anawaza mbali sana, na viongozi wa namna hiyo Afrika hawatakiwi, ni lazima wauawe. Viongozi wa aina ya Gaddafi waliokuwa wanawaza mbali, lazima mataifa ya nje yaje ya waondoe, kwa sababu hawa watawaamsha waliolala, ambao ndio Waafrika wengi wamelala. Kwa hiyo ni mfumo ambao umeenda zaidi ya miaka 70, umebaki umekuwa haujawahi kuchallenjiwa. Kwa haya yote Vladimir Putin alikuwa anayajua, na kwa kuyajua haya alikuwa amejipanga, kwa sababu alijua kabisa mtu yeyote anayetaka kucheza na dola ya Marekani, huyu mtu lazima awe amejipanga. Kwa alikuwa ameyajua haya yote. Kwa anapoanzisha hii operation alijua kabisa Marekani atakurupuka, kwa sababu Marekani ni wa kukurupuka. Ataenda kuweka vikwazo, na vikwazo atakavyoviweka atamwekea vikwazo Urusi na atapiga marufuku mambo kadha wa kadha. Alafu naye Urusi ndio alimtegea hapo sasa. Kwa atakapoweka vikwazo ndio wamekubaliana na China pamoja na India kuwa atakapoweka hivi vikwazo na sisi tutamwekea vikwazo, tutasema mtu anayetaka kuja kununua mafuta huku kwetu asije kununua kwa dola, atakuja kununua kwa rubo au kwa yeni ya Kichina au rupii ya India. Kwa ndio pale sasa unaona mambo yalipokuwa pale. Kwa sababu tatizo ni kwa nini uchumi wa Urusi umepanda.
Uchumi wa Urusi umepanda kwa sababu ya uchumi wa Marekani ulipanda kwa sababu ya dola, sarafu ya Marekani alifanya kuwa yenye nguvu. Kwa uchumi wa Urusi na wenyewe umepanda kwa sababu baada ya kuwekewa vikwazo, huyu mtaalamu Vladimir Putin na yeye pia akaweka vikwazo, akasema watu wa Ulaya wasitumie euro, wasitumie paundi, anayetaka kuja kununua mafuta wafungue akaunti huko huko za nini, za rubo, ile hela ya Kirusi. Kwa hiyo ikabidi sasa, kwa sababu ukumbuke watu wa Ulaya ni wajinga tu, kwa sababu wanamtegemea Vladimir Putin kwa asilimia kama 48, lakini bado wanamsikiliza Marekani akisema wekeni vikwazo, wanaweka wekeni. Ni wao ndio wanahangaika, ni wao ndio wanasafa. Kwa hiyo hilo ndilo jambo namna lilivyo, au ndivyo mambo yalivyo. Kwa ikabidi sasa alipowekewa vikwazo huyu Marekani, dola yake isitumike kule kununua mafuta, kwa kukawa na uhitaji sasa wa soko la nani, la sarafu ya Urusi ambayo ni rubo. Maana ukumbuke sawa, mataifa ya Ulaya yameweka vikwazo, lakini kampuni za Ulaya zilikuwa zinanunua bado mafuta na gesi kutokea wapi? Kutokea Urusi. Nchi kama Hispania ambayo na yenyewe iliweka vikwazo sana, lakini unaambiwa ndio nchi mwaka jana 2023 ndio nchi imenunua gesi nyingi na mafuta mengi sana kutokea wapi? Kutokea Urusi. Kwa hiyo unaona ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo Urusi ni mtaalamu, alijua kabisa kuwa bidhaa wanazihitaji. Hata Marekani mwenyewe bado anafanya biashara na Urusi, biashara bado anafanya mpaka hivi leo ninavyokuambia hivi. Kwa ndio maana Urusi aliposema sasa sitaki mje kununua kwa hela ya dola, mtakuja kununua kwa rubo ya kwangu. Pale ndipo sasa unaona uchumi wa Urusi ukafanyaje? Ukainuka juu, ukapanda juu uchumi wa Urusi. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Ndio maana, ndio sababu kubwa, pamoja na sababu zingine ambazo tutaendelea hapa kuzichambua. Asanteni sana ndugu zangu.